Mbele za watu, naomba uelewe kwamba haki huinua taifa.
Taifa.
Haki, tenda haki, umewekwa ili utende haki. Hicho tu ndio nimekusubiri nikwambie, sina kingine.
Asante mama. Asante mama. Huyu mama aliniombea 2020 na rafiki yake huyu hapa, wote pamoja.
Niliomba sana na sikuelewa kwa nini,
Mama njoo.
sikuelewa kwa nini.
Njoo.
Mama njoo.
Na mama naye unaona?
Mama njoo.
Unakitumia hiki.
Njoo mama njoo.
Mkatoliki unakitumia.
Unaona? Tukaja hapa nakumbuka sana. Kwa hiyo bado nina deni na nyinyi.
Amina.
Na leo nimekuja tena.
Una deni na Mungu, sio sisi. Sisi ni wazazi.
Kwa wanawake, wana wa Mungu.
Sisi ni wazazi.
Au sio mama?
Wajibu wetu kuombea watoto wetu. Mimi ni mzazi. Mtoto unapomzaa sio kwamba mpaka akutendee mema, sawa? Unapomwombea dua inabaki kwa nani? Amina. Sihitaji chochote. Ukisikia unaweza ukafanya, hukusikia yote ni heri. Mimi ninachomtazama Mungu aendelee kutulinda, full stop. Haya mengine yapo,
Amina.
hayo yapo,
Asante sana. Amenipa neno zuri sana kwa siku ya leo.
hayo yapo.
Mithali 14 mstari wa 34.
Mstari wa 34 inasema hivi: haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Kwa hiyo sio aibu ya mbunge tu, ni aibu mpaka kwetu. Matendo mabaya yanapotendeka, hata sisi pia tunapata nini? Aibu, fedheha inakuja kwetu sisi sote, si kwa mbunge wetu, uongo. Lakini kama atafanya mema, sisi sote tunafanya nini? Tunaonekana kwamba yani na sisi kumbe na sisi tunakuwa chudi.
Amina. Asante mama, nashukuru.
Kila mmoja ana cha kwake.
Usichoke, na siku zote unafanya. Usichoke kuliombea taifa letu na watu wake, kwa sababu umesema sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu na wana wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Lakini katika ubinadamu pengine kuna sehemu tunateleza, lakini kupitia maombi na upatanisho wa kiroho Mungu hutusamehe na kutuongoza. Atuongoze kama alivyofanya kwa Mfalme Daudi, kwa mtumishi wa Mungu.
Amina. Akupe maisha marefu.
Tawakumbuka milele. Asante mama. Nashukuru. Nashukuru sana. Mjambo. Mjambo. Nafurahi kuwaona. Nawapenda sana. Asante sana. Amina. Haya, tutakaa pale. Mkutano uko wapi?
Hapa tunakatiza hapa.
Tunaenda kukaa hapo. Njoo, njoo kama una hoja. Nani huyo?
Hapa.
Huyo ana hapa hapa. Mwenye naye nani? Naomba niuzie. Mama, namuomba huyo. Mwa, mtoto mzuri huyo. Amenizie, nichukue. Asante mama. Sawa. Nashukuru sana. Haka naenda nako.
Tunatamba nao jamani. Gazeti la leo hili lazima.
Moja kwa moja.